Sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Baada ya kuimba wimbo uliohusu magumashi ya mafuta ya manabii yalivyofyata mkia wakati wa korona, sasa biashara ya manabii imedoda, iliyobaki ni kiingilio cha kumwona ofisini. Hicho ndicho wanapiga kimya kimya. Hapa ndipo nimejua mtu muongo kweli hana ujasiri wa kusimamia kitu chake, kwani waliosema ni ufunuo kukanyaga mafuta, sasa wanasema ufunuo umegeuza kibao ni kuchovya. Waliosema ni ufunuo kuuza chumvi na mafuta, baada ya kitisho wanasema sasa ufunuo ni kugawa bure. Kweli moto umewakia manabii, kweli tutaona wanapungua mjini. Baadhi tunaona wanatoroka walikokuwa wanapiga hela, kwa maana nadhani hata baadhi ya serikali zimewashitukia.
Wanainama, wanainuka, wanaona moto unawaka.
Wauza mafuta hao hao
wanainama, wanainuka, wanaona moto unawaka.
Wauza chumvi
wanainama, wanainuka, wanaona moto unawaka.
Wajanja janja
wanainama, wanainuka, wanaona moto unawaka.
Wauza upako
wanainama, wanainuka, wanaona moto unawaka.
hao Manabii wahuni
wanainama, wanainuka, wanaona moto unawaka.
Mitume wahuni
wanainama, wanainuka, wanaona moto.
Sasa mambo yamewageuka.
Wanainuka, wanaona moto unawaka.
Wanaona moto. Oh. Nyuma wanaona korona inawafunua kwamba wao ni mangumashi. Mbele Mbarikiwa na kikosi kazi chocho kwa chocho. Jeuri yao wengi wao walikuwa wanasema wakubwa wanasali kwetu, lakini sasa wakubwa wengi wameshituka. Wengi wameanza kugundua kuwa hii ni aina mpya tu ya ushirikina, ila wenyewe ni wa kistaarabu, ila wenyewe unatumia jina la Mungu. Eti mtu ni mvivu atapata hela kutoka kwa Mungu. Sasa badala zishuke kwanza, munaanza kusema atoe na chacha lizo nazo. Ni magonjwa inawakalia watu, inatokana na midhambi wanayofanya. Badala ya kuwakemea waache midhambi, na kwamba wakiacha hiyo midhambi, hayo magonjwa yanapona bila kuwaombea. Na uzima huo mara nyingi huwa unadumu siku nyingi, lakini kwa kuwa muna ushirikina ndani yenu, ni kuanza kuambia wanalaana na mikosi, ama kuna bibi yao na babu yao wanawaloga. Sasa hapo mmetofautiana nini na waganga wa jadi? Kwani waganga huwa hawashughuliki na midhambi ya mteja wao, wala hawashughuliki na makosa ya mtu wao, kwamba ni mzembe wa matumizi hayo hawajui, kwamba na nidhamu mbovu kazini waganga hawajui. Wao ni kutaka wabaya wa mtu huyo wangamie, ama mtu huyo apate kibali mahali pa kazi. Akiwaendea wanamwambia we ni mtu mzuri, ila shangazi yako ama jirani yako ama ndugu yako, bila kusahau bibi na babu, kwa sababu kwenu kuzeeka ni uchawi. Sasa kila uchocholo muliojificha mutasakamwa kama paka navyosakama panya.
Huo manabii wahuni au kupitia vitabu vya Mbarikiwa na moto wa kikosi kazi, au wauza mafuta, wauza chumvi, wapiga hela, wanaoahidi watu watapona, watoe kwanza hela. Ona, wanaona moto unawaka, moto wa petroli, wanazama majini wakiinuka, wanaona moto unawaka. Tanzania, hey, duniani, kila uchochoro wamefuatwa. Najua jeuri yenu pekee ilikuwa ni vile mulivyowatia upofu wakubwa, lakini sasa wameanza kung'amua taratibu, wanajua kuna janja janja. Hata mapepo ni mapepo uchwara, na ndio maana walio na hera na cheo kikubwa hawawagi na mapepo, ila hawa kula kulala ndo mnashinda munawadondosha, wakati chanzo cha mapepo cha kweli ni uovu na midhambi ya watu. Sasa je, kweli wenye cheo hawana midhambi? Sasa je, matajiri sana hawana midhambi? Mbona hao hatuoni mukiwadondosha? Wanaoalika kwenye mavyakula hamuwadondoshi, wanaoalika kwenye matukio hamuwadondoshi, munaingia maofisini na kupiga maombi, lakini maombi yenu hayawadondoshi hao. Kifupi tu niwaambie, imeshajulikana shughuli yenu kwa sehemu kubwa ni magumashi na mafuta. Baada ya kudoda na kuona ni kama jela inawanukia, na biashara yenu wengi wameijua kwamba ni haramu. Sasa mumeanza kuwatoza watu vingilio ili wawaone maofisini, munawatoza vingilio. Kila uchochoro mutafuatwa, kwani mumeambiwa asiyefanya kazi na asile. Sio wachukue pesa kwa watu kwa ujanja, ili hali anajua na wapiga hela tu waende zao. Sasa tunawafumbua hao macho na kuambia mwandike mikataba, hakuna cha imani wakati nyie munachukua ya macho macho, lakini wenyewe mwawambia wapokee kwa imani au wataponywa kwa imani. Sasa tunawafumbua macho na kuambia muandike mikataba, mukisema atapona kwa sababu ya mafuta yenu au atatajirika kwa sababu ya upako wenu. Asipopona huyo ama asipotajirika, munatakiwa murudishe hizo pesa mulizozichukua, au mifirija au viwanja. Vinginevyo serikali tumekwisha kuzifumbua macho juu ya janja yenu. Hata wakinyamaza na nyie mnajua wameelewa.
Mtainama, mtainuka, mtaona moto
Hata munifungie mitandao
Mtainama, mtainuka, mtaona moto
kwa nyimbo zangu, mahubiri yangu, kwa kikosi kazi ninachotengeneza, manabii wahuni, wauza mafuta, wauza maji, wauza vitambaa kwa jina la Mungu.
Mtainama, mtaona moto mtaona moto Mtainama, mtaona moto Mtaona moto unawaka.
Tanzania, hapa duniani, kwa kuishi kwangu.
Shaka na nyie mmeona, iwe nimeandika vitabu, nimetengeneza filamu, nimehubiri, nimeimba, ni moto mwanzo mwisho. Sembuse kuna timu ya Kikosi Kazi iliyoanza kuwa na roho kama niliyo nayo, hapo mjue ni moto kila kona. Hii ni sauti ya mtu aliyeitwa